Mbwembwe zilizoshuhudiwa katika uga wa Jomo Kenyatta, kaunti ya Kisumu, katika hafla ya kuadhimisha siku ya maradhi ya ukimwi duniani. Kaunti ya Kisumu, kulingana na ripoti ya NASCOP ya mwaka 2015, ilikuwa katika nafasi ya tatu nchini ya idadi ya watu wanaoishi na virusi vya HIV, huku kaunti za Homa Bay na Siaya zikiongoza. Mikakati bomba sasa ikiibuka katika vita dhidi ya maradhi hayo. Uzinduzi wa dawa aina ya PrEP kote nchini miezi michache iliyopita ikiwalenga wanaoshiriki mapenzi kiholela, haswa vijana ambao kulingana na ripoti ya NASCOP ya mwaka 2015 walikuwa katika athari kubwa zaidi ya maambukizi. Joel Odondi, mojawapo wa wataalamu wa dawa hiyo, hata hivyo walionyeshwa kuridhishwa kwake kwa matumizi ya dawa hiyo.
What we are trying to stop is the new infections, new people getting HIV. And you see, when we talk about prevalence, and it's come down, but for me, the big issue is incident, HIV incident, when new people are getting HIV, and especially among the young people. And so this day, as you see around, we have a lot of partners that are getting different populations about HIV.
We have made significant progress. For instance, HIV prevalence has dropped from 13% to a decade ago to about 6% now. HIV incidences have reduced by about 45% from 110,000 new infections to 72,000.
Wakati huo huo, katika sehemu zingine nchini, suala la maambukizi ya maradhi hayo miongoni mwa vijana liliibuka. Katibu mkuu katika Wizara ya Afya Bwana Julius Korir akiahidi kuwa serikali itajitahidi ili kupiga jeki zaidi idadi ya maambukizi ambayo kwa sasa yamefifia.
Avenues zinatumika kufundisha youth wetu haiwafikii, hawafikii hiyo mafunzo, kwa sababu siku hizi ukiangalia youth wetu wasomi gazeti, mayouth wetu hawasikizi redio, haoni TV, wengine waendi kanisa, wengine wanashinda tu kwa simu peke yake.
Ripoti ya UNAIDS iliashiria asilimia 5.4 ya maambukizi ya HIV katika mwaka wa 2016. Ukimwi ni mojawapo ya magonjwa yanayolengwa kuzikwa katika kaburi la sahau pamoja na ugonjwa wa malaria na kipindupindu katika ruwaza ya 2030. Laura Otieno, Nipashe Wikendi.